Ukishapata wokovu, tembea kama mtoto wa simba. Bwana asifiwe. Usiogope, wewe ni shujaa. Biblia imetuita chumvi ya ulimwengu. Kazi ya chumvi naijua, lakini leo watu wengi wanabeba chumvi hawajui maana yake. Biblia inasema mapotee kwa sababu hamyajui maandiko, na wengi wanaodanganywa ni wale mbumbumbu ambacho chochote hakimo. Ukimwambia okoka, anasema unanidanganya. Nakupa pole. Bwana asifiwe. Sikiliza, unajua maana chumvi? Chumvi usipoweka kwenye maharage yake hayo hamna kazi. Eh? Alafu kachumvi ugali ukaweka hapo. Kinaenda kweli? Hakiendi. Baba dada ananielewa. Hakiendi. Hakuna ladha, hakuna utamu wa ugali. Kwa sababu gani? Humo ndani kimekosekana kiungo kimoja, chumvi. Inahitajika chumvi ilete ladha. Bwana asifiwe. Ukiweka chumvi kwenye maharage, ladha inaonekana. Chosha ugali kidogo, nasikia tamu kabisa. Alafu tumbo nasema jamani, asante, asante, asante. Kwa sababu gani? Chakula kitamu. Sasa manake sisi, kwa nini Yesu anaitwa chumvi ya ulimwengu? Kwa sababu ya wokovu tuliopata, kwamba manake tukienda kwenye mji ambaye kuna wachawi, lazima wachawi wakimbie. Hiyo ndo ladha. Bwana asifiwe. Hiyo ndo ladha. Tukienda mahali ambako watu wamefungwa na nguvu za giza, tukiwaombea, hiyo ndo ladha, wanafunguliwa. Lakini mtu leo mtu amebeba anasema mimi ni chumvi, kabeba chumvi kwenye mfuko, umedanganyika. Umedanganywa. Na kama upo nyumbani, nenda tu kalete rafiki yangu, nenda kalete. Wala usiongee na mtu. Wewe sema tu ile mwinjilisti chumvi hapa alikuwa anabebaga. Leta mama, wala mimi sina shida na wewe. Mimi kazi yangu ni kuongoza fika wapi? Mbinguni ndio kazi yangu, mimi nipige kelele. Kelele nini tena? Nishamaliza hapa. Bwana asifiwe. Wewe kachukue tu. Mtu umeokoka labda unabeba mafuta ya nini? Umekuwa gari. Ambao umeishiwa mafuta, ukifika sehemu ongezee ili gari tokote vizuri. Usidanganyike. Hatujawa magari ya kuongezea diesel. Mpaka mtu sasa hivi anatangaza redioni, ukifika Mwanza kuna kituo cha mafuta, pitia pale ubebe. Nimekuwa mkokoteni, nenda zako huko. Bwana asifiwe. Hatuwezi kunyamaza. Hii ndio injili ya mwana kondoo. Lazima tuseme ya kwamba Mungu anaokoa kwa imani, sio kwa vitu. Hatuwezi kunyamaza. Biblia inasema yaliyosemwa gizani tutasema nuruni, yaliyosemwa ufunguni tutasema waziwazi. Huwezi ukawasha taa ukaweka chini ya kiango, utaweka mahali ambako panaonekana, kila mmoja aone nini? Aone nuru. Na mimi nimejipa kuwa mwenye nuru, niwaambie watu habari njema za Yesu kwamba waione nuru, wasidanganywe tena, wambebe Yesu, wambebe Yesu, wasibebe vitu, wambebe Yesu. Wokovu wa kweli uko ndani ya Yesu. Wokovu hauko kwenye vitu, hauko kwenye vitambaa, wokovu haiko kwenye mafuta, wokovu iko ndani ya Yesu, katika Roho Mtakatifu peke yake. Haleluya, peke yake. Kama hizi vitu ingine ta wokovu, Yesu asingekuja duniani. Yesu ameacha raha mbinguni. Kule mbinguni hakuna magonjwa, hakuna makelele, lakini Yesu ameamua kuacha kwa sababu ya kuleta wokovu. Halafu unakuja kuletea mazingaombwe. Ujinga mtupu kabisa. Hatuwezi kunyamaza. Wainjilisti ambao tumepewa karama na vipawa, tutanena mpaka Biblia ipasuke. Wakitaka tupige, na sisi tumejipa roho ya Stefano, tunaona mbingu inafunuka, waacha tupige mawe, lakini hii ndio injili ya mwana kondoo isiyochakachuliwa, isiyochanganywa. Ukishabadilika unaacha dunia, unaacha uovu wako, unaacha ulevi wako, unaacha maovu yako, mapombe unaacha. So unasema nimeokoka, alafu tunakuona kanisani unayumba kama mlingoti. Hey, unaotaka kudondoka, kazi yako ni kuyumba tu. Wewe vipi? Wewe vipi? Bwana tusaidie. Mtu aliyebeba wokovu amebadilika, hata nguo zake ukimwangalia unasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Sasa unamwona mtu kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi, unasema kabisa huyu hamna kazi. Sababu gani? Anaonekana. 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 Yaani mlokole.
Lazima muelewe kwamba jamaa huyu ni mlokole kweli, kaokoka. Yesu anawaambia watu, ni nani miongoni mwenu anaweza kunishuhudia kwamba nina dhambi? Wote walinyamaza kama mabubu. Na iwe kwako hivyo. Ifike wakati watu wanyamaze kama mabubu. Sio unaenda kuhubiri injili, badala ya kuhubiri unahubiriwa. Sio unaenda kushuhudia, badala ya kushuhudia unashuhudiwa. Toka pepo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu tushike wokovu. Wokovu ni zawadi, ni kipawa cha Mungu. Wokovu ni kuhamishwa, ni kutoka kwenye mambo ya kale. Zamani zile ulikuwa unakwenda kutambika huko kwenu uchagani, kila mwaka unaenda, usiende tena. Bwana asifiwe. Tambiko letu ni Yesu. Ulikuwa unatoa makafara, kafara yetu ni Yesu. Bwana asifiwe. Kafara yetu ni nani? Yesu. Damu yake inatosheleza kwa mambo yote. Bwana asifiwe. Inatosheleza. Haitaji kiambatanishi kwamba tukisapoti jina. Hapana, jina lake linajitosheleza. Petro na Yohana wanaingia kwenye lango la ibada, wanakutana na kiwete ambaye amezaliwa hivyo hivyo. Biblia inasema huyo kiwete watu walimweka pale ili hawa wanaingia hekaluni, wakipita chochote kitu apewe. Sasa siku moja neema ya wokovu ikaja kwake. Neema ya wokovu ikipita kwa mtu haitamwacha na mateso, lazima abadilike. Sikiliza, Petro na Yohana anamwambia tutazame sisi, tukazie macho sisi, hatuna fedha, hatuna dhahabu, hatuna chumvi, hatuna si kitu gani, hatuna makorokoro, hatuna keki ya upako, bali tulicho nacho ndicho tukupacho kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende leo. Biblia inasema akamshika mikono yake. Biblia inasema alipomshika mikono, huku kwenye vifundo vya miguu vinanyoka. Ta, ta, gongo linanyoka ta. Alafu anaanza kuingia kwenye hekalu, anaruka, Yesu ni Bwana, hey, hey, hey. Anaimba kweli kweli, ana furaha. Biblia inasema watu walioko ndani ya hekalu wakatambua, wakasema huyu si ndio yule kiwete ambaye alikuwa kwenye lango la hekalu? Wakatambua ya kwamba ni yeye. Oh my God, my Lord. Kumbe Mungu akimtendea Mungu muujiza, oh my God, wanadamu atatambua, wanadamu atatambua. Wokovu ikiingia ndani ya mtu, wanadamu watakutambua. Sema amina. Na leo iwe hivyo kwako, kwenye mtaa wenu wakutambue kwamba hili lokole kweli. So tukija tunakutembelea mlokole mwenzetu, alafu tunauliza jamani, kuna mlokole fulani anaitwa Madam Katolo Katui. Yuko wapi? Anaitwa nani? Katolo Katuje, mlokole. Mlokole ule naye lokole kweli lile. Mla hamna kazi. Mbona tuko naye? Tunatamba naye kwenye mtaa. Bwana asifiwe. Acheni mambo hayo. Hayo achane naye. Bwana asifiwe. Hivi itakusaidia nini ukaachana na wokovu ukashikamana na dunia? Itakusaidia nini leo? Ukapata vyote unavyotaka vya ulimwengu, utatoa nini baada ya nafsi yako? Itakusaidia nini kuwangawanga na kufanya uchawi? Utatoa nini baada ya uchawi wako? Kuna malipo? Hakuna. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Pokea mshahara wako. Nasema pokea mshahara wako. Alafu si wainjilisti watu tunaombeaga tu. Pokea kufunguliwa leo, kuanzia leo. Kuanzia, sema kuanzia leo. Nakwambia pokea mshahara wako mama. Kama ulikuwa ni mzinzi, pokea mshahara wako. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Biblia imeelekeza kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Wewe ambao umeshika karama ya Mungu, pokea mshahara wake. Naomba unachezea madhambi, pokea mshahara wako. Usininunie, ndio hivyo. Usimama kufuata. Alafu naninunia, nataka kupasuka. Hapana, usipasuke, wewe pokea. Bwana asifiwe. Hey.
Ni nini? Wokovu ni ukombozi au kukombolewa. Hiyo ndio maana yake. Bwana asifiwe. Nakwenda kumalizia. Nikisoma huo tutakuwa namaliza, tuingie kwenye maombi tukawashe moto injili kwa jijini, mtaani. Asifiwe. Soma hiyo Kolosai 2:13, 15. Wakolosai 2:10, jiongeze 13, 13, 15. Nasemaje? 12,
Imeandikwa katika
13, 13.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa
Na kutokutahiriwa kwenu
iliwafanya hai pamoja naye,
niliyofanya hai pamoja naye,
akiisha kutusamehe makosa,
hakisha kutusamehe makosa
akiisha kuifuta ile hati iliyo ya kutushitaki kwa hukumu zake, ilikuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaitokomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
ya mashitaka eh, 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 eh. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kwamba anasema nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu. Umeona? Maana yake tulikuwa tumekufa, elewa. Kwa mambo ya haki tulikuwa tufanyaje? Tumekufa. Maana yake kifo cha kiroho. Kufa maana yake ni nini? Kufa maana yake ni mwili wako kutengana na roho. Sasa unapotengana na Mungu, maana yake umekufa. Umeelewa? Hicho ndio mauti ya kiroho, kwamba umekufa. Kwa tulitengana kwa sababu tulikufa zamani zile, kwa sababu ya makosa yetu. Lakini hapa anasema na kutokutahiriwa kwa mwili wenu aliwafanya hai pamoja naye, akisha tu kutusamehe makosa yetu, akisha kuifuta ile hati ya mashtaka. Kwa hiyo Yesu alikuja kutuhamisha, manake amekuja kutuletea ukombozi wa maisha yetu. Manake ameturejesha tena tukawa hai kwenye mambo ya haki, kwenye ufalme wake. Ukombozi, kukombolewa. Ni mtu ambaye alikuwa hatarini ukapata msaada, ndio maana ukombozi. Bwana asifiwe. Kwamba Yesu alikuja kufuta hati ya mashtaka ambayo ilikuwa juu yetu. Maana yake Yesu ametukomboa. Maana yake ingetupasa sisi tungeenda msalabani wanadamu, ingetupasa kwenda msalabani na watoto wetu na ndugu zetu, lakini Yesu kaingia mbadala, akaenda kwa ajili yetu. Ukisoma Marko 10:45, 10:45 Marko anasema kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kuwafidia nini? Ya wengi. Alifanyikaje kuwafidia wengi? Alipoenda msalabani kwa ajili yetu. Amekuwa fidia wengi, amekuwa baraka kwa watu wengi. Anasema na jina lake litakuwa tumaini kwa mataifa. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna ukombozi. Ameshatulipia hati ya mashitaka. Tunaikumbuka kwamba wakati Mungu akitaka kuwatoa Wamisri, kuwatoa wana wa Misri, maana yake aliwatandika Wamisri mapigo 10, lakini